Sasa napokeaje wakati kazi hatujamaliza babu?
Pokea kwanza simu.
Mwanangu hii jao.
Nisikilize mimi Zungu. Pokea simu. Tulia mwanangu, tulia. Pokea kwanza simu mwanangu. Pokea simu kwanza. Wapokea simu kwanza, wewe jua mwanangu, pokea simu kwanza.
Alo.
Hey, hello madam.
Zungu. Hivi mmeshamua?
Ndo tuko hapa baada kama ya sekunde 3 tu anakwenda kupaona mbinguni.
Naomba msiweze kufanya kitu chochote, ninakuja sasa hivi nakuja.
Sasa kazi tunamaliza tu madam, haina haja ya kustopisha kwa sababu tayari yani hapa sasa hivi tuko naye tayari.
Usiulize maswali mengi, mimi niko nakuja.
Okay, poa, poa.
Wa vipi?
Anasema tukaushe mwanangu.
Watukaushe vipi sasa mwanangu? Au mbaki shamba unajua mwanangu. Alafu nishakwambia kama kazi zako za kisasa mimi zisitaki mwanangu. Sasa mtu shamba za kazi unafanyaje sasa mwanangu? Sikia mwanangu. Kama kazi eleweke mimi nijue moja.
Sema nini? Mchawi ni pesa mwanangu, na yeye ndo anayetoa mpunga, kwa hiyo tusikilizie.
Wanikuulize swali mwanangu. Kwa hiyo tukimmaliza ndo tunapata hela au tukimwacha ndo tunapata hela?
Tukifuata maelekezo ya madam ndo tunapata pesa, kwa sababu yeye ndo mwenye pesa na ndo anakuja akasema pesa ipo.
Kwa pesa ipo haipo?
Vipi dokta? Vipi huyu mwanamke anaendeleaje kwa sasa?
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri, Mungu anasaidia kidogo, afya yake inaanza kuimarika. Lakini ningependa nikushauri jambo. Hawa wanawake wajawazito hawahitaji mikiki mikiki sana.
Ina maana Lotina ni mjamzito?
Yes, ni mjamzito. Mbona unashtuka Mr. Kapongo?
Huyu ni shemeji yangu. Huyu mgonjwa ambaye mpo naye hapa wodini. Huyu ni mke wake mdogo.
Oh.
Sasa unavyoniambia ni mjamzito ndio maana nimeshtuka kidogo.
Okay. Ni mke wake? Mbona analeta fujo hospitalini kama ni mke wake? Anatakiwa awe na ustaarabu.
Tusamee sisi dokta. Si unajua tuna wanawake wanakuwa na hasira kuna wakati.
Oh. Jaribu kuzungumza naye. Hapa ni eneo la hospitalini, kuna wagonjwa wengine wamelazwa. Unavyoleta fujo inakuwa sio sahihi.
Ni kweli. Labda na hicho unachokisema nacho kimechangia. Shida.
Sawa, haina shida.
Okay.
Sawa.
Haina shida.
Sawa, pole.
Asante sana.
Mama, huzuni wa nini mamaangu? Kipindi hiki hutakiwi kuwa na mawazo kabisa. Mungu amekuponya. Mawazo ya nini tena mamaangu?
Chiba mwanangu, nina hisia mbaya sana dhidi ya kaka yako. Sijui kuna kitu gani ambacho kinamtokea. Moyo wangu unaniuma. Mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Nampigia simu yangu hapokei. Ndo anazidi kunivuruga.
Mama, kutokupokea simu sio tatizo mama. Kumbuka kuwa kaka ni mpambanaji na huko alipo anatupambania sisi. Kwa hiyo itakuwa ni ubize tu wa kazi.
Hapana. Mbona moyo wangu unanienda mbio? Chiba, kaka yako hayupo hivi. Mungu wangu. Mungu wangu. Naomba unilindie mwanangu.
Mama, usilie basi. Kaka huko alipo atakuwa salama tu. Kwa hiyo naomba uwe na amani kabisa.
Sawa.
Naomba mnipishe. Nipisheni.
Mpenzi wangu.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe mwenzako, najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe.
Shemeji yangu, yaani mpaka najisikia vibaya, yaani mpaka sura yangu inaona haya kwa sasa hivi. Unajua mpaka nimekuita huko pembeni, nimeona hakuna sababu ya kuzungumza mbele ya watoto haya mambo tena. Nataka niseme tu, naomba unisamee mimi. Kiukweli yule mwanamke kitu ambacho amekifanya akijanipendeza. Yaani kwa mtu mwenye timamu kabisa hawezi kuanzisha ugomvi katika hospitali. Alafu anashindwa kuelewa kabisa. Yaani kipindi ambacho tupo nacho ni kipindi cha matatizo. Hapo sisi ndio uelewe. Yaani yule mwanamke ni bogus. Yaani yupo after money. Sasa wewe nakusii, nakuomba wala usichukulie hasira na wala usikate tamaa kwenye hili. Tupambane, tumsaidie mzee Shah.
Shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Na nitajitahidi kucontrol hasira zangu. Tupo pamoja katika hili. Usijali kabisa.
Wewe ndio mwanamke hodari, ni mtu na nusu.
Nashukuru sana shemeji. Usiwe na wasiwasi.
Zungu, unajua madam jao kweli rafiki yangu. Mimi nikajua labda ameamua kumuua mwenyewe.
Bwana mdogo, ukisikia mapenzi yana nguvu basi ujue ndo hivyo. Na leo umejishuhudia mwenyewe kwa macho. Yaani madam kashindwa kabisa kuupoteza utamu wake.
Sawa. Lakini unajua jamaa katuona. Itakuwaje?
Hilo mimi naona lisikupe shida. Kwa sababu madam yule ni mtu wake, ni utamu wake yule pale. Kwa hiyo ina maana wakirudi maskani wao wenyewe wakichili wataongea, watakubaliana. Kwa hiyo sisi tuondoe shaka, yani sisi tuko mukide yani mwanangu. Sisi umuhimu tushapewa mpunga wetu, basi ile unyade.
Baridi mwanangu, basi hilo limeisha kaka.
Baridi mwanangu, mimi najikata.
Hamna noma mwanangu.
Baridi.
Shemeji yangu, nashukuru sana kwa kurudisha moyo wako nyuma. Na hii siku zote mwanadamu ndio anapaswa kuishi hivi.
Ndio ba mdogo, mimi nimekuelewa, upo sahihi kabisa.
Shemeji yangu, mimi nimekuelewa.
Na tuko pamoja katika hili. Usijali kabisa.
Huyu ndo mamangu ninayemjua sasa. Mwingi wa huruma na busara.
Huu ni moyo wa upendo. Sasa basi, kuna nguo hizi nimewaletea watoto wangu. Ningependa leo muwe na muonekano mwingine.
Nisikilize shemeji. Nyinyi ndio mnahitaji msaada na sio sisi. Hizi nguo hizi baki nazo, hatuzihitaji. Acha sisi tuende na uhalisia wetu hivi hivi.
Basi sawa, tuelekee kwenye gari pale.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama, alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika. Mkizulula mtaani kwa kazi ya kokota machupa. Tangu alivyoondoka baba, si tumebaki tukihangaika jana tulivyoamka. Pinga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia.
Nilikataa watoto, hasa ni nani atanisaidia? Na hawa hawa watoto ndo hao wananililia.
Shemeji, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mzee Sha anaendelea vizuri kabisa, walishamuongezea damu. Unaweza kwenda kumtazama na wewe pia.
Kwenda kumuona tena? Kuna ulazima gani mimi kwenda kumuona? Hali ya kuwa watoto wameshamtolea damu na iko ndio kilichokuwa kinahitajika. Sasa mimi na umuhimu gani kwenda kumuona tena?
Shemeji, wewe una umuhimu, tena umuhimu wako ni mkubwa sana. Unajua ukaribu wako kuwepo naye pale inaweza ikaleta amani, na pia binadamu tumeumba kama tuna hasi na chanya. Yawezekana macho yako akimtazama yanaweza kampa afueni pia. Tafadhali unaweza kumtazama shemeji yangu.
Sawa, nimekuelewa. Acha nikamuone.
Ni vizuri.
Kwangu ni changamoto, msoto ninaopitia, na hawa hawa watoto ndo wanaopaswa kunisaidia. Mzee Shayo amelala, yuko itabani, amelala, nalo wakatano wanapaswa kumsaidia. Amelala, amelala. Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe mwenzako, najuta kukufahamu.
Hiyo michezo yenu ya kitoto na hao wajinga wenzio, mkacheze huko mnapochezaga.
Hongera sana. Tena inakupasa upambane.
He, huyu mzee vipi huyu? Nani kavaa kofia hapa sasa? Kofia kaganda ya chungwa si umevaa wewe?
Sawa binti yangu, mimi nimekuelewa.
Ni mtego gani ambao nimeuingia?
Yaani va usiku umevipeleka mchana na va mchana umevileta usiku.
Ni jambo gani ambalo nataka nimfanyie?
Yaani hizo kelele zako mimi hazinitishi.
Acha ujinga Rozi.
Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani?
Hivi katika kijiji chote hichi ambaye tangu ile ni mamangu mzazi ni nani?
Wewe niambie. Mimi mjomba wako simuogopi.
Hebu nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri.
Niulize hicho unachotaka kuniuliza.
Hivi wewe mjomba unajikuta nani hasa?
Koma. Tena naomba ukome. Kwa mila gani?
Hayo mahusiano ambayo umeenda kuyaanzisha, sipendi hata kuyaona, hata kuyasikia.
Sawa, mimi ngoja nirudi. Lakini fata nilichokuambia.
Wewe mkwe mkwekwese.
Hicho unachoniambia unamaanisha?
Zungumza na kusikiliza.
Na unajua kabisa mjomba wangu mimi ni mkali na hapendi niwe na mazoea na wavulana.